The water is flowing slowly slowly, yani maji haina kelele, maji imetulia. The place itself is very cool as you can see. As I was saying earlier on, it's about sand harvesting. Sand harvesting. Yes, you can feel the texture of the sand. It's very good. It's very good for building. It's almost construction. So if unataka kujenga kanyumba kako, kuna mchanga. So mazee, tuko na mchanga mzuri inapatikana Tharaka. As you can see, the place is very cool. You can see mi mwenyewe vile naonekana, eh? The smile, the smile. Eh? The water is flowing very well. Yani iko so cool and the water itself inaweza tumika kwa kazi mingi. Unaweza tumia hii maji, unaweza kunywa, kufua, kuoshea vyombo. Eh? Yani this water is very fresh. Eh? It's not dirty. Ni maji iko fresh. On my father hand, huko mbali unaiona hapo, that's a lorry. It's being loaded with sand. So leo kama kawaida as Flam Explorer tunatembea tembea tembea tembea. Let's walk, nikutembeze, nikuonyeshe vitu hujaijua. Kuna mchanga mchanga. As you can see, this is water. On my other side kuna miti, miti ni ndawa, usisahau hiyo. On the Explorer's Journey, Explorers Edition, kama kawaida. Thanks for watching and kindly subscribe to my YouTube channel, Flampeta.